Popote pale mlipo na popote pale mnapotufuatilia, kama kawaida yetu, leo tuko na moja kati ya walimu wengine ambao wanafanya kazi ya Mungu hapa kwetu mjini Bukavu, na kama mnamfahamia basi leo tunataka mumfamie kwa zaidi. Kama hujajifollow kwenye akaunti zetu zote za kimitandao ya kijamii, nenda andika EG1 TV kwenye mtandao wa YouTube, andika hapo EGN TV, utapata mafundisho yetu kwa undani kabisa. Pia kwenye TikTok andika tu EGN TV. Kwenye mtandao wa Facebook tuna page ambayo inasambaza mafundisho na baadhi ya ma-interview zetu, inaitwa pia Apotre Egide Bukavu. Na bila kupoteza muda, karibu tukufahamishe zaidi kuhusiana na mwalimu ambaye yuko pembeni yetu kwa siku ya leo. Habari yako mwalimu?
Ni salama kabisa mtangazaji.
Uko mzima mwalimu?
Mimi ni salama, hamna tatizo kabisa.
Okay, tunajua wengi hawakujui, labda ungejitambulisha kwa ndugu zetu ambao watakuwa labda hawakufahamii au ndo mara yao ya kwanza kabisa wanakutana na wewe kwenye mitandao.
Ndiyo, ulimwenguni watu wote hawezi kumtambua mtu, lakini kwa sehemu kidogo mtu anaweza kutambulika. Mimi naitwa mwalimu na mwinjilisti Juakali Nabii Hudi.
Mzee anasema kuwa anaitwa Juakali. Tuanzie hapo kwanza mzee. Kwa nini uite Juakali? Ni jina la kuzaliwa au ni jina la kupewa tu?
Asante sana. Naitwa Juakali ni kulingana na kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo naifanya, sababu Mungu mwenyewe ndiye jua. Hawezi sasa akaonekana kwa watu, alafu mimi ananituma ili nipate kuonekana kwa kumtambulisha yeye.
Ndio maana unaitwa Juakali.
Ndiyo.
So, yani kuna uwezekano pia mtu atumie jina la Mungu japokuwa yeye si Mungu.
Asante sana. Kuna huo uwezekano kama ameruhusiwa na Mungu, sababu jina linakubalika kulingana na yule ambaye lilianza na yule ambaye amelielekeza ili kuwa kwa watu wengine. Huyu Mungu ndiye aliweza kumwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Manake nawezekana mtu anaweza tumia jina la Mungu, sababu Mungu mwenyewe anaweza kukufanya kuwa Mungu.
Yaani kama sijakuelewa vizuri, unatumia jina la Mungu sababu unaruhusiwa na Mungu na amekufanya kuwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo, amenipa hiyo uwezo ya kuweza kutembea na hilo jina lake, sababu nafanya kazi ambayo inaruhusu hilo jina liwe kwangu.
Japokuwa kwenye upande wa Musa alikuwa na mission ambayo alipewa na Mungu, kapelekea Mungu ampe hiyo nafasi mbele ya hilo taifa. Na wewe ulipewa hilo jina kwa mission gani ambayo ulipewa na Mungu labda?
Asante sana. Ikiwa Mungu anaonekana kuwa jua, nami naonekana kuwa jua kali, yeye hataonekana kuja kuonekana tena kwa watu kwa kuonesha ukali wake, alafu ananitumia mimi ili mimi nipate kuonesha ukali wa Mungu. Ndiyo maana kazi naifanya ni kwa ajili ya kuhamakia uovu, ubaya, zambi na asili. Ndiyo kikuta hata katika kitabu cha Isaya 58:1 ananiambia, piga kelele usiache, na upaze sauti kama baragumu, uhubiri watu wangu makosa yao, na ihubiri nyumba ya Israeli uovu wao. Ndiyo maana alifikiri na akapenda kunipa hilo jina, sababu aliweza kuniruhusu kufanya hiyo kazi.
Okay, na yani kwa ufupi Juakali anasema kuwa inamaanisha Mungu sababu Mungu ni jua. Sasa kwa nini ikuwe kali basi? Iwe kali.
Asante sana. Labda kwa kifupi, namna niliweza kujibu haukufahamu vema, naweza kurudia tena majibu ya kuja kuonekana sasa kali, sababu Mungu hataonekana shuke kwa watu, yeye atomboke wakati watu wanafanya mazalimu. Ndiyo maana mimi sasa ananituma mimi ndiye nikamate hiyo nafasi ya kutomboka, sababu mimi ndiye ndaonekana kwa watu na kutomboka kwa ajili ya maovu wanaifanya. Ndiyo maana kwangu haibaki tena jua, sababu sitabakia Mungu vile alivyo, ambaye aliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini mimi ni sehemu yake.
Wewe ni sehemu yake.
Ndiyo.
Na kwenye hii kazi ya kufanya kazi ya Mungu, imesha kugharimu miaka ngapi unafanya hii kazi?
Ndiyo.
Yaani ni muda gani sasa ambayo unakuwa nao ndani ya hii kazi?
Asante sana. Hii kazi ya uinjilisti na walimu naianza tangu mwaka wa 2013. 2013, alafu leo tunakuwa mwaka wa 2025.
Inaweza kuwa tayari miaka tenashara ambayo imekwisha kupita hii kazi na kuwa nikiifanya.
Na ndani ya hiyo miaka 12, kama sijakosea kusikia hiyo semi wako, sababu unapoongea neno tenashara, hii ni kodi ambayo iko ndani ya Biblia. Yaani neno tenashara inamaanisha 12. Wafuasi wa Yesu, wanafunzi 12 samahani. Na ndani ya hii 12 miaka ambayo unaifanya kusambaza Injili, najua kutakuwa ma negative na ma positive. Yaani kutakuwa na ugumu fulani ambao ushakutana nao. Na itakuwa ni kitu gani ama ni changamoto zipi ambazo ulishakutana nazo kwenye hii kazi ndani ya hii miaka 12?
Asante sana msikiaji. Kwa lile swali unauliza, kiukweli magumu iko mengi katika kazi ya Mwenyezi Mungu, na hii magumu nakuja kuitambua inaonekana sababu Mungu alizungumza na hali ambayo alizungumza kwa watu, akazungumza mambo katika fumbo, na alipozungumza katika fumbo watu hawakuelewa. Na kuja kukuta hapa kudunia Mungu ametutumia kulingana na Biblia, ametuma maagano mawili kwa watu. Lakini mimi sasa ujio wangu nakuja kufundisha katika agano la tatu ambalo linaonekana kuwa agano la milele. Na katika haya maagano matatu, agano la kale watu walitembea kwa sheria. Agano la pili ni agano jipya, watu wanatembea kwa imani. Na agano la tatu ambalo tunakuja kulifundisha kwa ajili ya kuwaelekeza watu kuweza kurithi ufalme ni agano la milele. Hapa watu wanafundishwa katika roho, si mambo tena imani, si mambo ya sheria. Hii ndio ilinipa ugumu, sababu nakuja na mambo ya roho na watu walikuwa wakitegemea sheria na imani. Halafu kwa kuzungumza watu wanakuwa na ugumu wa kunielewa. Ndio magumu ambao nilikuja kuona inakuwa ndani ya Injili, sababu tunazungumza mahali tofauti.
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa hapo mwalimu. Najua watu ambao wanatusikiliza kwenye mitandao watakuwa na maswali mingi. Yaani sisi tunajua katika maandiko Biblia ina sehemu mbili tofauti. Sababu Biblia yenyewe sio jina ya kitabu, lakini Biblia ni muunganiko wa vitabu. Sasa inagawanyika sehemu mbili, agano ya kwanza na ya pili. Alafu cha ajabu mwalimu yeye ana agano ya tatu. Sasa kama unajua imeandikwa wapi katika Biblia utatuambia msikilizaji. Sasa ungitosha watu mconfuse mwalimu. Hii agano ya tatu imeandikwa wapi? Sababu watu kawaida hata ukizunguka mabarabarani zaidi ya watu 10,000, hata mtoto anajua Biblia ina sehemu mbili, agano ya kwanza ama agano jipya na agano la kale. Sasa hii ya tatu nao imetoka wapi? Ni agano gani na imeandikwa wapi?
Asante sana msikiaji na mswalishaji. Kwa hiyo na swali kiukweli ni mambo inaweza kuleta mafarakano ndani ya watu, sababu kwa sehemu ya watu walio hapa duniani ile ambayo wanayatamka ndio wanayajua, alafu sio hiyo ndio kweli. Sababu gani? Labda namna unavyoomba uliomba nikupee kwa maandiko ili labda unaweza kufahamu na kuelewa kidogo. Kiukweli watu wanafahamu maagano ni mawili tu, sivyo? Agano zipo tatu, na ili agano la tatu linakuja kwa hiki kipindi, ndicho kipindi cha mwisho. Ingawa tunaweza kufikia hapo, wale ambao wanaweza kuwa wataelewa na kufahamu na kupata hiyo neema ndiyo watariti. Sababu kwa watu kuko vitu vitatu. Kuna mtu ambaye anaweza kutazama ufalme lakini hajaingia. Kuna mtu ambaye anaweza kuingia ufalme, anaingia na anatoka, na kuna yule ambaye anariti ufalme. Sa huyo ambaye atariti ufalme ni ule ambaye alipita katika ile agano la tatu lililo agano la milele. Lakini kwa kukujibu vema, sababu ungali unasubiria ni katika maandiko ndiyo itakukamilisha kuweza kukubali swali lako kama limejibilika. Msomaji ambaye anaweza kuwa hapo karibu anaweza kumsaidia na kitabu cha Ufunuo 1, umsomee kuanzia 18 hadi 19. Lile linaweza kuwa litatusaidia sana ili maelekezo mazuri ipate kueleweka, labda si kwake mwenyewe kama vile alivyonena, lakini kwa watu wengine ambao wanaweza kuwa na nia ya kuweza kufahamu haya maneno, sababu akili za watu ziliweza kubakilia katika magano mawili, la kale na jipya. Hasa msomaji, unaweza labda kuleta kitabu huku Ili tupete kuisoma kwa haraka kwa kusaidia. Inasema hivi katika 18 Ufunuo: na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele, nami nina funguo za mauti na za Hadesi. Halafu akamwambia Yohane, basi uandike maneno yale uliyoyaona, maneno yale uliyoyaona. Unanielewa kiandiko?
Ya, tunakwenda pole pole.
Uandike maneno yale uliyoyaona na maneno yale yaliyo sasa na maneno yale yatakayokuja nyuma ya haya. Tatu yote na nne.
Yaani hapo maneno yaliyo sasa uliyoyaona na yatakayokuja.
Voilà.
Yaani hii inamaanisha maagano matatu.
Matatu.
Hii ni hatari sana. Najua watu
Uliyoyaona ni yale ambayo yalipita katika sheria.
yeah.
Iliyo sasa ndio tunaita Agano Jipya, Nouveau Testament, Agano Jipya ya sasa. Na yatakayokuja inamaanisha sasa yenye kuja nyuma ya hii jipya. Kumbe nyuma ya hili jipya kuna yale ambayo yatakuja, ndiyo sasa ya milele.
Ndiyo ya milele.
Ndiyo.
Hapokuwa tukisema agano la kale, maneno ya agano la kale tunaipata katika kitabu cha agano la kale.
Ndiyo. Ndiyo.
Maneno ya agano jipya tunaipata katika kitabu cha agano jipya.
Ndiyo.
Yaani maneno itakayokuja hapa nyuma ni fumbo au iko wazi?
Asante sana. Unakuta mswalisaji, kwa maswali yako napenda upate maelekezo zaidi. Yesu alipokuwa akifanya kazi alitembea na wanafunzi tenashara, lakini alipomaliza kazi alimaliza na mwanafunzi mmoja, na huyu mwanafunzi mmoja ndiye ambaye alifikia kujua yote ambayo Yesu aliweza kuipitia. Ndiyo maana alimwambia, na yale yatakayokuja uyaandike, sababu yeye ndiye alifika naye mwisho ili aweze kukazibishwa hayo maneno. Halafu Agano la Kale nilisema linatembea na sheria, Agano Jipya linatembea na imani, na ili agano la milele linatembea na Roho. Sasa ili swali ambalo unauliza linakamata wajibu wake wapi? Ili swali ambalo nauliza wajibu wake limo katika fumbo, lakini wakati alizungumza na Yohane limo katika fumbo. Kwa sasa amesha kutufunulia, sio tena fumbo, sababu tunaanza kuyafundisha
Yaani ameshafunuliwa tayari.
tayari.
Na watu wakipenda wayasikie yale maneno basi nao wayajue, sababu kwetu sisi ni fumbo.
Tayari.
Unaweza kuwaambia nini?
Tayari kabisa. Ukiwa na hiyo neema unapewa na Mungu, unaweza kufikia, sababu mtu anaweza kuanza lakini kumaliza inakuwa vigumu. Kama utakuwa na hiyo neema ya kuanza na kumaliza, tayari ufalme inakusubiri.
Okay, hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo. Yani wakati mwalimu alianza zungumza kuhusu agano ya tatu, watu wakashindwa kumuelewa kabisa. Najua kutakuwa pia na jambo la fahari katika hiyo miaka tenashara. Nizungumze hivyo basi, katika miaka 12 ya kutangaza Injili, ni jambo gani pia la fahari, yani jambo nzuri ambalo mpaka saa hizi ni kumbukumbu kwako katika hii kazi tu ya kufanya kazi ya Mungu, ni jambo gani la fahari pia?
Asante sana mtangazaji, jambo la fahari lipo. Sababu gani? Anasema hata katika Wakorinto wa kwanza 7:10, hata vile vile katika Warumi 11:29 anasema Paulo ya kwamba kazi ya Mungu haina majuto. Ni kusema ingawa kunaweza kuwa magumu, vile vile kunaweza kuwa baraka fulani. Baraka ya kwanza ambayo tuliipata katika kazi ya Mungu na tunaendelea kuipata, tunaishi katika hali ya kifalme, sababu kila kitu tunakipata kwa neema ya Mungu pasipo kusumbuka. Yaani tunatawala vitu mingi ambavyo vingeweza kututosha kwa mapenzi ya Mungu na tunavishinda kupitia hiyo kazi tunaifanya. Jambo la pili, inatuzuia sana kuwa wazalimu, sababu wakati unapofunza watu inabidi wewe mwenyewe lile unalolifunza watu uwe mwenyewe mwenye kulitimiza na kulishika. Hutaweza tena kuingia katika uzalimu, na wewe mwenyewe kiukweli unaitika kuwa mwalimu. Kumbe hiyo inaweza kuwa baraka kubwa kwangu na ya zaidi katika mwili siwezi kuyahesabu, sababu Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba inabidi kile kitu ambacho ulipewa kibaya ama kizuri ushukuru.
Kumbe kazi ya Mungu ni nzuri sana na ina fahari nyingi sana na baraka kabisa.
Okay, yani kifupi wale ambao wanatusikiliza, yani mambo mazuri ndani ya hii kazi ni ile kumtumikia Mungu tu, ni jambo njema kwa kufikia katika maisha ya kwako, kama nimekuelewa vizuri. Twende kwenye mambo ya msingi mwalimu.
Ndiyo.
Nakumbuka kuna muda uliopita, zaidi itakuwa miaka 2 au 3 kama sikosei, niliwahi kuhudhuria moja kati ya mikutano kwenye uwanja wa ESP Bukavu, ulikuwa nafanya na kina ndugu hapo Bahati pamoja na mtumishi wa Mungu Ejide Theophile, au nawafahamia vizuri nafikiri. Na kwenye hiyo mikutano ilifika muda kunaingizwa mada ya kula vitu na vitu visivyolika. Nafikiri kama itakuwa sio wewe, lakini itakuwa ni watu ambao labda mnajuana nao au mnafahamiana nao. Ikafika muda andiko likaletwa la kitabu cha Marko ambao linasema na watakula vitu vyenye sumu na wala vita wazuri. Sasa cha ajabu wakaleta pile, yani unajua pile ya kutia ndani ya torshi. Kaambia mwalimu, sasa kama kweli utakula vitu vyenye sumu na vita tuzuru, chukua hii pile hapa ukule. Sasa wewe kama mwalimu, sasa wakati wa mikutano nje inafanyika kwa kuelimisha taifa wala jamii. Inaweza kuwa huyu mtu asiamini wala wewe usiamini maneno yake, lakini basi umati wa watu unafaidia angalau. Sasa kuleta praktiki za vile, je, kwako ile ni jambo yenye iko sahihi?
Asante sana, ingawa wanaweza leta mifano kama na hiyo ni ndani ya Injili. Ndani ya Injili kuna watu wanaelewa kimaandiko, kuna watu wanaelewa kimifano. Inawezekana kama mtu hakielewa kimaandiko, unaweza ukampea mfano kwa ajili ya kuweza kumkazibishia maneno ambayo anayoyatafuta. Wale ambao walitembea na hiyo hali mbo, labda naweza kuwa sikuwepo, ila namna unavyozungumza ni hali yao ya kuhubiri, sababu kuna yule ambaye anaweza kuwa na huo ugumu wa kuweza kuelewa kimaandiko, mnatumia kwa mfano, lakini nakuja kukuta habari za chakula na hiyo mfano na andiko ambao lilinukuu limo katika Marko kusema mnaweza kula kitu cha kufa na hakita wazuru, na kuja kukuta inakuwa tofauti. Sababu gani? Habari za chakula ni mada ambayo imo katika maandishi, hata ndani ya Qur'ani habari za chakula zimo, na ndani ya Biblia zimo. Habari za imani ambazo nazungumza katika Marko ilikuwa habari ya ubatizo, ni alama ambazo ziliwekewa kwa yule mtu ambaye aliamini na kubatizwa. Sasa hatujajua ya kwamba yule ambaye alikuwa anahubiri ndiye aliyeamini na kubatizwa ama yule ambaye alikuwa anahubiriwa ndiye aliamini na kubatizwa. Alafu swali kwako ili upate kunielekeza, sababu kwa huo muhadhara sikuwepo.
Au kuwepo kabisa. Yaani ilikuwa ni kipindi kidogo tu ambao nilikusudia tukipitie.
Ndiyo.
Yaani hiyo Marko nazungumzia mamlaka ambayo Mungu atapatia wale ambao walikubali kubatizwa. Yaani aliwapatia uwezo ya kutembea juu ya vitu vigumu, kula vitu vyenye sumu na vitu wazuri. Sasa alafu pile kaletwa eti ushabatizwa basi kula basi pile, sababu una mamlaka ya kutozuriwa na vitu vyenye sumu. Alafu tupite hapo mwalimu, tukirudia hapa kwetu katika mji wa Bukavu. Najua ninyi kama walimu mnafanya hatua za kufanya injili ama mijadala kunako sehemu tofauti na mbalimbali. Sasa hapa kwetu upande wa mijadala na sehemu zingine huwa watumishi, wachungaji, mashehe wanafeli wapi? Yaani hapa tunashindwa wapi kwenye kufanya mijadala sawa sawa na nchi zingine ama nafasi zingine?
Labda kwanza swali lako naanzia kwanza mahali ambapo litoka kwa ajili ya watu ambao waliamini wakabatizwa. Hapo kwanza ndaparudi ili niende kuswali la pili kwa ajili ya mashehe.
Ndio.
Alafu kunaonekana kwanza jambo ngumu hapo kwa ubatizo. Watu kwanza wanabatiza vigumu tofauti na vile Mwenyezi Mungu alidai.
Okay, waambie watu basi.
Babu, hizo alama zinaweza kufika kama ulitembea kulingana na vile yeye Mwenyezi Mungu alidai utafanya, lakini ukaenda umbalimbali, hizo alama hazitafikia na hazitatendeka kwako. Ili zitendeke, uende vile Mwenyezi Mungu aliweza kuamuru watu kutembea. Ubatizo iliyo ya kweli ni ubatizo ya Yesu Kristo. Ukaenda tofauti na ubatizo wa Yesu Kristo vile alibatiza, hizo alama hazitaonekana kwako, sababu hakuna ambaye ameshaonekana duniani mwenye kuwa na mamlaka kumpita.
Hutaweza kufaidika sababu ulienda umbali mbali ukavunja shurti.
Yaani unasema ubatizo ya mzuri ni kubatiza gisi Yesu alibatiza, ndio zile alama zikufikia.
Tayari kabisa.
Na
Usibatize kama vile yeye alibatizwa, lakini ubatize namna yeye alibatiza, ili mamlaka yake iwe kwako.
Japokuwa tukirudi katika maandiko kwenye hiyo pointi ya ubatizo tu, Yesu mwenyewe hakuchukua ile mamlaka ya kufanya kazi ya ubatizaji.
Ndiyo.
Lakini nafikiri katika maandiko kuna sehemu alibatiza, lakini maandiko hayajaweka wazi alibatiza ubatizo gani. Lakini kwenye kuko pointi ya msingi, wenye alipatia ile mission ya kubatiza walikuwa ni wale tenashara. Sasa tubatize ubatizo gani ambao tenashara walibatiza maelfu ya watu kupitia huo ubatizo, au ubatizo ya Yesu yenye alibatiza yenye iko mfumbo, ama kama iko wazi fafanulia umma wapate kuelewa.
Asante sana mswalishaji, majibu yako na maswali yako ambayo unayaleta ni mazuri sana, sababu unataka uelewe labda kenye kinaweza kuwa tofauti. Yesu mwenyewe kweli kweli alibatiza, alibatiza tu pasipo shaka, na ingawa alimaliza batiza, ndipo sasa aliwaachia mfano wafate nyayo zake, wasiende tofauti na yeye. Yani aliifanya akaacha na waonyesha watu wake hao tenashara, na baadaye akaondoka na mesha kuyatenda, nao wakaiga kama alivyofanya baba yao. Ndio maana alituachia mfano tufate nyayo zake, kama vile anavyosema Petro wa kwanza. Na Petro alikuwa mtume wake. Anasema ametuachia mfano tufate nyayo zake kama alivyobatiza, na ndivyo hivyo nao watabatiza. Alafu ili swali ng'ambo tunaenda, nafikiri ya kwamba kwa sehemu naweza kuwa najibu ndio kwa sehemu, sababu ikahitajika twende kwa maandishi, maandishi po wazi tu. Swali lako la pili ulisema mahali ambapo vile vile mashehe wanafeli
Kwenye ubatizo kwanza, mimi mwenyewe nimepata maswali kwa faida ya watu.
kwenye ubatizo. Asante sana.
Nimesema vizuri kuwa wao walifanya kitu kama vile kielelezo tu, yani kuendelesha benye Yesu alikuwa alishaanza, kielelezo tu.
Ndiyo,
Sasa kama kweli wao ni kielelezo, yani ubatizo uko wazi kwa vile mtazamo wangu mimi ulivyo, sababu walibatiza nafasi nyingi kwenye Biblia kwa maji mengi, pia kwa jina la Yesu.
ndiyo.
Yani bila shaka ubatizo wenye Yesu alikuwa anatumia ni ubatizo wa jina lake, pia kwa maji mengi. Ni hivyo ama nimekosea?
Yesu, mambo ya ubatizo kwa maji mengi, jameni, Yesu hakutumia, hajui.
Nimesema kuwa ilikuwa kielelezo basi, japokuwa mitume nafasi nyingi sana wao wanatumia maji, pia wanatumia jina lake Yesu.
Asante sana. Mitume ambao wanaweza kuwa wanaenda kubatiza kwa maji hii ambayo tunaoga na tunainywa, wanaweza kuwa walipotosha, walienda mbalimbali na Yesu.
Yani walipinga Yesu.
Ndiyo. Na ndiyo maana makanisa ambazo zinajidai kusema wamejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii wanapotosha umma, sababu kuna wale mitume ambao walikafirisha ambao Yesu aliyatenda, kuliko wajengwe na Yesu mwenyewe, wakakubali kujenga kulingana na fikra zao wenyewe. Kiukweli katika wanafunzi kuna wale ambao wanasikia lakini hawakufahamu. Ijapokuwa mtu mwenyewe kusikia na hakufahamu, anabeba umbalimbali na vile mambo inapashwa kwenda.
Yaani unasema kuwa baadhi ya wanafunzi wa Yesu walipotosha kila alichowaachia, wakafanya ya kwao.
Ndiyo. Ndiyo, kuna wao. Ndiyo, kuna wao kati yao ambao walipotosha wakaenda umbalimbali.
Wakafanya ya kwao.
Ndiyo.
Japokuwa katika maandiko ukisoma vizuri Biblia, tunaye mtume Paulo ambaye hakuwepo miongoni mwa wale ambao Yesu aliwachagua wenyewe, lakini pia alichaguliwa na Yesu kwa njia ya tofauti kidogo na hao wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa huyo huyo Paulo anafundisha habari za ubatizo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19.
Ndiyo.
Ukirudia kwenye Wagalatia 1:6-8 anasema, na injili ambayo tunaihubiri sisi, hata akija malaika mwingine kutoka mbinguni ama au mtu yote hapa duniani alete injili nyingine kinyume na hii ambayo sisi tuliwafundisha, huyo mtu na alainiwe.
Ndiyo.
Yaani inamaanisha kuwa nyuma ya hiyo injili hakuna injili nyingine ngeni ambayo inaweza tokea ya kufundisha watu tofauti na hiyo ambayo Yesu aliwaachia. Japokuwa huyo huyo Paulo pia alibatiza kwa ubatizo wa jina lake Yesu Kristo. Yaani pia naye ni miongoni mwa waliopotosha maagizo ya Kristo au vipi?
Asante sana.
Mtangazaji, kwa lile swali, Paulo ingawa alinena hivyo, haikuwa ndiyo mwisho ya maneno. Sababu gani? Yesu wakati alikuwa anazungumza maneno mengi aliyazungumza kwa mifano na hakutumia neno pasipo mfano, yaani mafumbo yalikuwa mengi kwake. Paulo ingawa anaweza kusema ya kwamba ambaye ataweza kufundisha mengine tofauti na haya ambayo tuliyafundisha na alaaniwe. Sababu gani Paulo anaweza kusema hiyo? Kwa ukorofi wake. Sababu gani nasema Paulo alitia ukorofi? Yesu alipofufuka na funguo za mauti na za uzima, Paulo hakukuwepo. Mazungumzo ambayo na maneno ambayo Yesu alimpea Yohane kukisanga cha Patmos, Paulo hakukuwepo. Yale yote hakuyajua. Wakati Yesu anamwambia ulioyasikia andika, na unayoyaona andika, na andika yatakayokuja, Paulo hakujua yatakayokuja ambayo amepewa. Ili agano la milele Paulo hana ndani sehemu, sababu hakukuwa tayari mwa wakati Yesu aliweza kuzungumza na Yohana. Na ndio maana kwa mwanzo mimi nilizungumza, Yesu alikuwa na wanafunzi tena shara, lakini alipomaliza kazi akamaliza na umoja. Huyu umoja ndiye alikuwa kwa kumaliza kwake kazi, na ndiye alishuhudia mambo ambayo yalikuwa ya kifahari na ambayo anaweza kuleta wokovu. Na huyu ndiye alikuwa mwisho kwa wanafunzi wote kwa kufariki.
Yaani hapo namzungumzia Yohana.
Aliishi muda mrefu sababu alitii. Ndiyo. Alafu umeelewa hapo, namzungumzia Yohana mwanafunzi mtiifu ambaye alikuwa akimsegemea Yesu kifuani.
Okay, yani hapo kifupi inabaki fumbo.
Inabaki fumbo. Kuna maneno mengine ambayo Yohane anayo, kuna maneno mengine Yohane anayo, Paulo hayajui, Petro hayajui, Matayo hayajui.
Lakini bila kusahau kuwa Paulo pia alifunuliwa na Kristo.
Asante sana. Paulo alipofunuliwa na Kristo, ilimbidi afunuliwe na Kristo kuhusu kazi ambayo ataifanya kwa kutangaza Injili, lakini Kristo hakufikia kumpatia siri ya ili agano, sababu alikuwa tayari amesha kulipea mwingine. Ndio maana nakuta Paulo ni mwinjilisti maalum, ila si mwalimu.
Paulo ni mwinjilisti ila si mwalimu.
Ndiyo,
Weka kwanza utofauti hapo wa mwinjilisti na mwalimu. Wekee watu hapa utofauti wa mwinjilisti na mwalimu. Japokuwa Petro mwenyewe, Petro miongoni mwa wanafunzi ambao walichaguliwa na Yesu, katika nyaraka zake anashuhudia nyaraka za Paulo kuwa ni ngumu hata kwa kueleweka. Yaani kulingana na Petro anathamini elimu ya Paulo aliyokuwa nao ndani yake ya kufanya kazi ya Mungu.
ndiyo.
Wewe unasema kuwa Paulo ni mwinjilisti na wala si mwalimu. Sasa weka utofauti wa mwinjilisti na mwalimu kwanza.
Asante sana. Mwinjilisti ni huyu mtu ambaye anazungumza tu maneno kwa fumbo, ila haweki wazi ili watu wapate kufahamu na kuelewa ambacho kinazungumzwa. Mwalimu ni huyu ambaye anazungumza andiko na anatoa tafsiri ya imani na anatoa tafsiri ya roho ili watu wapate kusikia na kufahamu katika imani na katika roho na katika ujuzi wa andiko.
Yaani mmoja anaongea kwa mafumbo tu, lakini hana hiyo uwezo wa kuongea kiupana.
Ndiyo, ndiyo,
Ndio tofauti wa mwalimu na mwinjilisti.
ndiyo,
Sasa kazi kwa wasikilizaji, kama uko sahihi au uko sahihi. Twende hapo kwenye pointi la mihadhara, tupatie tofauti wa mijadala ya sehemu zingine na hapa Bukavu.
ndiyo.
Hapa tungaliki tunafeli wapi kwenye upande wa mijadala tofauti na eneo zingine?
Asante sana mswalishaji na mtangazaji. Yale maneno kabisa ni swali nzuri ambalo labda kwa maelekezo kidogo nitaweza kupana, ingawa sitasema ya kwamba watu wayakazibishe na wayafate kama vile ninavyonena, lakini ni onyo tu, watu wanaweza kulikubali au kulipinga. Hapa mjini Bukavu watu wanakuwa wanafeli kwa ngambo za mijadala, ni kutokujua mihadhara na mijadala, ni kutokujua desturi yake. Sababu gani? Hapa watu wanafikiri ya kwamba kutoa maneno ya Ya maandiko ambayo inagusa mtu kwa imani yake na inaleta makwao, sababu ligusa imani, hapo unahubiri vibaya. Hapana. Ili mtu apate kuondoka katika uzalimu, inabidi uguse uzalimu wake. Shida ambayo naikuta nyingine hapa Bukavu, watu mijadala na mihadhara hawaiheshimu. Wanakuwa wanafikiri ya kwamba ni jambo la kulalamika tu, ijapokuwa ni jambo ambalo linalomba ujuzi na ufahamu. Jambo la tatu, hapa serikali yetu haiheshimu iliyo ya Mungu. Inatuma watu labda hawawezi kuwa na nia ya kuweza vile vile kuheshimu yale ambayo wainjilisti wanafanya. La ine ambalo nakuja kukuta hapa Bukavu, watu ni wazaifu sana kwa kuweza kusoma vitabu vya dini zingine, sababu wanategemea dini mbili tu ambazo zinaonekana hapa mjini Bukavu, Uprotestanti na Ukatoliki. Wanasahau ya kwamba mwinjilisti ambaye anaweza kuonekana kuwa mwinjilisti maalumu inabidi atambue vile vile imani za watu wengine ili kuweza kuzikazibisha, kama vile unavyonena kutoka kwa Paulo. Paulo wakati aliitwa na Yesu akaenda kufanya kazi ya Injili, Paulo hakuanzia kwao. Paulo alianza kwanza Arabia. Wakati aliweza kuzungumza na Waarabu, akasikia mafikiri yao ya kwamba inakuwa mbalimbali na Yesu Kristo ambaye alikuja kutuokoa. Akaweza kuwaelekeza na kunena iliyo kweli. Wastaarabu wakaweza kuona ya kwamba kiukweli huyu jamaa anatugusa. Halafu hapa inakuwa ukagusa dini ya mtu inaleta mafarakano. Katika Wafilipi 2 wanatuongoza kusema hivi, kiukweli wewe mwinjilisti usikuwe unagusia imani yako tu, lakini gusia na imani ya watu wengine ili upate kuwaelekeza. Kumbe mwinjilisti ni mfalme ambaye anapashwa kugusa mahali kote kwa ajili ya kufuatilia watu, kuwatosha katika uzalimu, ila naye mwenyewe anapohubiri yale anayohubiri isimugusi, sababu ubaya na kuya kukuta mwingine. Hapa tunatia wainjilisti ambao hawastahili, wainjilisti wa kasirani, wainjilisti waovu. Unakuta mwinjilisti alilala kwenye kilabo cha pombe na anaamka asubuhi anakuambia nami naenda kutangaza injili. Yeye anasahau ya kwamba huo uzalimu alikuwa akifanya usiku utaonekana tena kwa watu, na Mwenyezi Mungu atamuima nuru yake ya kumwangazia kwa ajili ya hiyo kazi. Kumbe ambacho kinatuma tunafeli ni haya mambo karibuni matano ambayo unayataja, na kiukweli kuna ya zaidi, ila vile vile kwa muda makususi tunaweza kuwa tutayatangaza tu.
Labda sema kuwa mwinjilisti mzuri kwanza nagusia hapo, yule ambaye pia anagusa imani za watu.
Ndiyo.
Sasa mbona hapa kwetu sasa ukisimama useme kuwa imani ya Kikatoliki inafeli hapa hapa hapa, wanaona cha kwanza ni matusi, pia unakosa adabu. Sasa hiyo ni shida gani?
Asante sana. Asante sana mswalishaji, ni jibu ambalo wanaweza kuwa ni watu ambao wanapungukiwa sana na ufahamu wa kimaandiko. Sababu gani? Hata katika barua ya Paulo ambaye aliandika kwa Timoteo, ukasoma katika 5:20 anasema wale wanaotenda zambi wahamakie mbele ya watu wote, kusudi wale wanaobaki wapate kuogopa. Kumbe ukaja unahamakia hiyo sababu uliikuta ndani ya maandiko na wao wanaitenda. Wao wakawa na kasirani, ni kusema ni dini ambayo haimtafute Mungu, lakini natafuta sifa zao wenyewe.
Okay, twende hapo hapo kwenye habari za mjadala. Unajua cha kwanza lazima ukisikia neno mjadala kuna imani mbili, watu wawili ambao kiimani hawakubaliani kabisa, yaani wanajadili mambo yenye inapingana, imekuwa tofauti, hawana mtazamo mmoja kwa pointi fulani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sa wakati nilifanya mahojiano na Sheikh Upanga wa Radi, anafahamika na watu wengi.
Ndiyo.
Sa kwa nini wakati kulingana na mashtaka yake mnafanya mijadala ya kutana Waislamu na wewe kama vile JUAKALI, wale ambao wanakufamia, sema kwa mara mingi huwa inatokeaga fujo, yani kunakuwa ukosefu wa heshima, inamalizika mnamna yenye haiko halali.
Ndiyo.
Unahisi shida ni gani? Ni ukosefu wa adabu kweli unafanya kazi au ni hoja ndio zinalemeana?
Asante sana. Ni tatizo ya hoja. Unaweka hoja kwa mtu ambaye hataweza kuifahamu, sababu ukakuta hata wakati nazungumza na kuonya ya kwamba tuna maagano matatu.
Kisha inakutanika kama karibuni watu wenye kukaa hapa kudunia wanafahamu maagano mawili. Honi ya kwamba ingekuwepo wewe kabisa ni msimamizi wa kanisa, ungelisema ya kwamba ninapotosha, ingawa yale maneno ipo tayari. Lakini shida tunakuwa tunapata nayo na hawa jamaa wa Kiislamu inakuwa ni shida gani? Mswalisaji, ni kuelekeze vizuri, shida yao ni hii. Hawa ni watu ambao walipenda kutembeza watu katika utumwa wa ustaarabu. Halafu hili jambo tukakuja kulitambua sisi na tukasema hatutabaki na hili jambo, sherti tulitangaze. Walipokuta ya kwamba tumetangaza iliyo kweli ya dini yao ambao walikuwa wakiificha, inaleta kabisa songamano, inapashwa kuleta shida kubwa, sababu ukaweza kufuatilia mihadhara yote ama mijadala yote nimesha kutanana nao, sijawahi kutosha tusi kwa kuweza kuwatusi wao. Maneno ya kukashifu sijawahi kuitosha, lakini nasoma iliyo kweli. Mfano, wakati niliweza kuwa na mjadala hapa mwisho nao Major Vangu, nikaweza kutoa andiko katika asili ya majini. Andiko likasema hivi ya kwamba huyu shetani ambaye tunamuogopa sisi wa Kristu alisilimu akawa Muislamu, na andiko liko wazi tu na wanalisikia na ni kitabu cha Uislamu. Nikaswali sasa, munipe andiko wakati gani sasa shetani aliritadi asiwe Muislamu, ili yeye atakayeingia katika Uislamu asiwe mtu wa shetani. Hiyo hoja ikaleta kelele. Sasa wewe kama mtangazaji na mswalishaji, naleta hili swali, wewe unaleta kelele na limeandikwa. Kosa ni langu ama ilitakuwa upungufu wa ujuzi wako katika dini yako?
Yaani mnapishana tu katika masemi. Yaani wao mara nyingi wanasema kuwa kuna baadhi ya vitabu au hadisi ambazo sisi Wakristo wakati wa mijadala ya Kiislamu na ya Kristo ambazo Wakristo wanaleta, lakini katika Uislamu hazikubaliki. Yaani unakuta mkutano unaharibika kabisa. Wanadai kuwa ni hadisi ya mtume au nabii fulani, lakini sisi katika Uislamu hakubaliki. Sasa kwa hilo una lipi la kusema basi?
Asante sana, ni swali nzuri na sina hofu ya kukupa ukweli. Hapa Bukavu Uislamu ungali kitoto sana, hakujakuwa Muislamu kamili hapa.
Kweli?
Ndiyo.
Saufie upanga wa radi atasikia haya maneno, upanga wa radi. Kwa Waislamu hapa kwetu mjini Bukavu hakuna Uislamu wa kukaza kabisa, yani manguli katika Uislamu.
Unajua, yani ya kwamba unaweza kusema ni manguli, ila katika hata kitabu chao inaitika kwamba ni wambumbumbu wengi wamo katika Uislamu. Naisema pasipo hofu. Sababu gani? Unapoingia msikitini, jambo la mbele ilikuwa ni kuleta vitabu vidogo vidogo tulikuwa tunaita mabronshira. Hawakukuwa wanagusa Qur'ani.
Yeah.
Hawakukuwa wanagusa vitabu vya hadisi. Na fikiri hapa niliweza kuweka tena wazi nikaswali, mnapofika muda wa kwenda kusimamisha swala, ambacho kinawaita kwenda kuswali ni jambo ambalo tunaita azana ndani ya Uislamu. Azana ilipotolewa, nilileta swali tena kuwauliza, azana lilipoonekana lilitoka wapi? Ni nani alitoa azana na ilitoka katika ufahamu gani? Waislamu hapa wote wakakosa jibu. Ndio maana nasema ya kwamba ni Uislamu wa kimbumbumbu tu, ni watoto ambao hawajafahamu ambacho wanakiamini.
Anyway, kabla ya kuendelea, kwanza uliwahi kuwa Muislamu au ulijifunza tu Uislamu kiundani ili uwe unawaponda vizuri?
Katika Uislamu, mtangazaji, mimi ni mwalimu.
Katika Uislamu wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Yaani wewe ni shehe.
Sababu mambo ambayo alikuwa akiyatangaza Mtume wakati alianza kupea dini, Mtume dini hili alilianzia katika nyumba ya mama mmoja alikuwa anaitwa Khadija. Na ibada siku ambao Mtume aliipanga sio ibada ambao Waislamu wa leo wanaifanya. Ndio maana nakuambia ni Waislamu watoto hawaendi katika shurti. Yale yote ingawa nayazungumza, nina ushahidi na nina uhakika wa yale yote. Halafu huku Uislamu ikakia kutoka na ugumu sana, sababu shurti zake zilionekana kuwa ngumu, wakapotosha.
Na wakati walipotosha wakataka yale mambo ya uongo ambao walizungumza kwa akili zao ndiyo watu wote wakubali, wakasababu kama sisi walimu wao ambao tulitangulia mbele tuna maneno iliyo wazi. Sasa ingawa unaweza kujidai kuwa Muislamu, lakini hauna hiyo uwezo ya kuweza kutetea yale maneno yule atakayo yanena na tayari hayumo katika Uislamu, utaona ya kwamba amepotosha. Lakini maneno ninayozungumza hata Muhammad anayajua na aliyazungumza.
Okay, sasa uliwahi kuwa Muislamu kabla au ni elimu tu ulipata ukajua Uislamu zaidi?
Ambaye anamfanya mtu kuwa mwalimu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliweza kunipea yote ili nipate kuwa mwalimu wao.
Utakuwa mwalimu vipi? Unaona tuko na hawa vijana hapa.
Ndiyo.
Yawezekana pia wakati unafanya harakati za kufundisha ndani ya kusanyiko, kisha kunaibuka mmoja pia anakuwa na ile uwezo ya kuhudumia wengine ndani ya kusanyiko. Ni sababu kwanza alikala chini, akakubali, akafunzwa, muda ukafika akaanza rahisisha, yani kupunguzia kazi. Unaweza kuwa hauko na anafanya kazi ya Mungu mwenyewe. Sababu kwanza alitishwa akaelekezwa. Sasa wewe Mungu akakujalia ukaelewa Uislamu, ukakuwa mwalimu katika Uislamu, japokuwa wewe sio Muislamu na haukupata shule ya Kiislamu. Aizo ulikuwa Muislamu kabla ukatoka baada ya kuona maovu yao, au ilikuwaje? Nani ni swali yenye inabakia mbichwa wa watu ya mingi.
Asante sana. Ukaenda kwenye dini kwa ajili ya kufunzwa hiyo dini ili uitetee kesho. Kuna mambo ambayo yanakuwa siri ndani ya dini, huwezi ukayatambua na kuyafahamu, sababu yote inaweza kuwa mazalimu ndani, hautaelekezwa. Lakini ukaneemeshwa na Mungu kuweza kutambua hiyo dini, unaweza kuielekeza vema. Mimi kiukweli siwezi nikakwambia nina mwalimu katika Uislamu, lakini nilikuwa na mashehe ambao nilizoeana nao katika Uislamu, ambao nilitembea nao kirefu, na tayari wote wameisha kufariki, hakuna ambaye angali hai.
Okay, yani kupitia uhusiano wako na hao mashehe nilipelekea saa hizi unajiita kuwa mwalimu wa Kiislamu. Yani katika Uislamu tukikuweka hapo wewe ni mwalimu.
Kupitia hao mashehe nilizoeana nao na neema ambayo Mwenyezi Mungu alinipa, nikataka kupitia hiyo neema nao niwakaribie, nitazame ya kwamba kile ambacho ninakifahamu ndani ya hii dini nao wanaweza kuwa wanakifahamu.
Na pia wanakifahamu.
Alafu nikatembea nao na hivyo vitabu mbalimbali, wakawa wanavikubali ya kwamba ni vitabu vyao. Nafika kwa hii karne tulimo leo, nakuta ya kwamba Waislamu ambao wanabaki leo wanakuwa Waislamu ambao wanakuwa chini sana katika ufahamu wa Kiislamu.
Yani
Sababu leo hii inaanza kutanika maneno yote magumu na mabaya ambayo aliyapitia Mtume hawataki tena itangazwe, sababu waliyafichwa tangu awali. Ndio maana mimi kwa neema nilipewa nikasema, kumbe haya maneno nitaendelea kuyaweka ili labda siku moja ambaye anaweza kujidai kuwa ni Muislamu nitamrekebisha kumwonyesha ya kwamba wewe hujakuwa Muislamu kamili, labda ulikula tu pilau ukaingia msikitini, ila shurti za Kiislamu hujafahamu.
hajajifahamu bado.
Ndio maana nakuta hata leo makosa mengi wanaingiza. Mtume Muhammad alisema ya kwamba yeye mwenyewe katika kitabu chake ambacho kinaitwa Mkweli Mwaminifu, katika juzu ya kwanza na ya pili, katika hicho kitabu Mtume Muhammad akasema ya kwamba Waislamu wanawake ni bora kuswali katika manyumba zao kuliko kuswali msikitini. Yaani kawapa marufuku wanawake katika msikiti. Hadi sasa leo nakuta mashehe wale wanaingiza wanawake katika msikiti. Iliyokuwa desturi Mtume aliweka kama sheria, wameivunja.
Yani hakufaa kuingia katika msikiti.
Hawastahili kabisa kuingia.
Okay, tunapita hapo mwalimu.
Ni kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu katika Kiarabu Al-Swadika Lamini, juzu ya kwanza na ya pili.
Hadi Kiarabu pia wanajua.
Kujua Uislamu sio kusema Kiarabu, ila kujua Uislamu ni kujua kwanza shurti zake na kujua imani inatembea je na njia zake ni zipi.
Katika Kiarabu naweza kuwa na sehemu mbalimbali ambazo naweza kuzungumza, ila nilikuta ni lugha ambayo inakuja kwa ajili ya kuweka watu wote katika utumwa ambao wanapenda kuingia katika hiyo dini. Utasikia mtu anazungumza Kiarabu lakini shurti za dini hazijui. Nina sehemu kabisa kidogo katika kuzungumza Kiarabu.
Okay.
Huwezi ukanidanganya katika Kiarabu.
Okay, sisi huko bado hatujafika kabisa. Kiarabu kwetu ni Kigiriki, niseme hivyo. Turudi hapa. Yaani hapa kwetu tunakutana kama kuna ugomvi za watumishi, ni shida kubwa, ni mijadala. Yaani wanakutanana, wanazungumza, mwisho wanawekeana makanda. Yaani wanashindwa kustahimili hizo hoja. Wanashindwa kustahimili ukweli kulingana na mtazamo wa mwalimu wa hii upande. Sasa hapa ushafahamu mkutano wewe kibinafsi hapo na kina Upanga wa Radi, kina watumishi wengine ukiwataja majina yao ni kesi. Tunajua mwongozi wa kanisa la Amen. Tunajua wakina Teofilo, unajua wote.
Ndio.
Sasa kati ya hao watu wote na wengine ambao tuwafahamu, wangapi ambao hadi sasa ungali na uhusiano ya mzuri nao na mshawaifanya mijadala? Yaani uhusiano upo pamoja na hoja za kulemeana na kadhalika, lakini uhusiano mzuri bado upo.
Asante sana, naweza kutazama vema zaidi. Karibuni wote, uhusiano mzuri unaanza kupotea sababu ya kuwazungumzia iliyo kweli. Sababu unakuja kukuta wainjilisti wa hapa hawapendi waambiwe kweli. Lakini kuna kijana ambaye ningali nazungumza naye, ambaye labda Mungu akamneemesha akaendelea na maelekezo, sababu sitaki nibakie mimi mwenyewe mzungumzaji.
Okay.
Napenda kuwe watu maalum ambao wanaweza kunikaidia. Kuna kijana ambao namkuta Ejide, nakuta Ejide kama atakuwa na hiyo nia ya kupenda kutembea katika ukubaliano wa Injili vile Mwenyezi Mungu hata anaweza kuwa anasema katika maandiko, ataendelea. Nakuta kuna kijana mwingine ambaye alikuwa naye zamani, siku moja ambao tulikuwa na mazungumzo ku ESP. Huyo kijana alikuwa anaongea na utaratibu, ingawa leo watu wa dini wanaanza kuona ya kwamba ukosa adabu ndio kujua kuhubiri, lakini ule kijana alizungumza kwanza na utaratibu kidogo. Ni kijana bonge bonge hivi, ila namsahau jina.
Sio Niwa.
Sikumbuki jina lake. Yani yeye anatembeza hii pigipigi ya
Yeah, yeye ni mwalimu Niwa tayari nishamuona.
ndiyo. Huyo alikuwa na utaratibu, lakini kuona ya kwamba ninyi yule ambaye anajiita mwalimu ndio mnakubali kuwa mwalimu, hamwangalie hali, sababu mtu mwenye kuwa na neno la Mungu anapashwa kuwa na hekima na anapashwa kutembea na utaratibu na anapashwa kuwa mtu wa kuvumilia kila hali atakuta. Huyo kijana niliona, ingawa mnaweza kumpa fasi aweze kuzungumza, huyo atakomaa vizuri katika Injili. Lakini nakuta wengine wote wazungumzaji kama wale unatoka kusema wakina Upanga wa Radi ni watu ambao wanasirika mbio, ijapokuwa mtu wa Mungu hapaswi kukasirika mbio wakati anaulizwa kwa ajili ya imani.
Yeah.
Nakuta huyu unasema wa Emene bo, namkumbuka kwa jina la Jakelo. Huyo baba naye ni mtu ambaye hana utaratibu katika kuzungumza, anakasirika mbio na anafikia hata magomvi, japokuwa maandiko yanatuambia mtu wa Mungu hapaswi kuingia katika magomvi. Sisi tunakwenda, sisi ni mtazamo. Yote mabaya mazuri tunaweza kutenda, sherti watu waweze kutufuatilia. Halafu nikatenda mabaya, wewe ukanionya, hainibidi mimi nikasiriki, sababu umenionya, inabidi mimi sasa niangalie namna ya kubadilika. Hiyo ndiyo kabisa shida kubwa niko naona inaanza hata kupoteza wainjilisti, na ndio maana unakuta mijadala na mizahazara haifanyiki tena Bukavu. Sababu gani? Huyu wakati utakuja unamuletea swali likagusa zaidi sana maovu ya imani yake, hasira inainuka. Mtu wa Mungu haiko mtu wa kuinua hasira katika injili ya Mwenyezi Mungu. Sherti tutukanwe katika injili na tunavumilia tu. Yesu ambaye tunamfanana alivumilia yote katika injili, alitukanwa, akazaraulika, akatemewa mate, lakini alivumilia tu. Labda kama wanaweza kujirekebisha, Tutaendelea kuzungumza Injili sababu kabla sijafariki Injili ningali naitembeza tu.
Yani utatembeza injili tu.
Ndiyo.
Okay, yani kwa wale ambao wanafuatilia sana mijadala hapa mjini Bukavu, tunafeli sababu mara mingi wakati hoja zinaingia kwenye uwanja, pamoja wanachukulia ni matusi na wadui unaingia hapo hapo. Yani kama mnataka injili ziendelee hapa mjini Bukavu, mijadala, mikutano ya kukutanisha imani tofauti, lazima muwe na mioyo ya kuhifadhi kila neno kwenye mijadala na wadui Voilà, na wadui tuweke pembeni.
Moyo wa subira.
Sasa swali narudi kwako mwalimu.
Ndio.
Hujawahi kutana na hoja ama swali ama kashfa ndani ya mijadala, kejeli hadi zikakuumiza? Unakutana kuwa ni mjadala ndio, lakini hapa kikweli nimeumia ndani, nimevunjiwa heshima na kadhalika. Ishawahi kutokea hiyo?
Asante sana. Hiyo imetamkwa na watu, lakini ndani ya moyo wangu siwezi nikaiweka, sababu kazi ambayo nilienda kufanya ni kazi ambayo inabidi nizaraulike. Kama mtu anaweza kunikashfu kwa kutamka, nitamsikia mimi namjibu kwa andiko.
Yani wewe kunungunika kabisa, uweke chuki moyoni, hakuna kabisa.
Siwezi nikanungunika ndani ya kazi ambayo nilimkubali Mwenyezi Mungu ndaifanya.
Sasa kwa nini mara nyingi huwa mkutano unapofanyika kati yako wewe na muongozi wa kanisa la Amen, kulingana na yani hizo sifa kwanza za mikutano, mijadala, upande wenu hazipo kabisa. Yani nyinyi ni matusi mwanzo mwisho. Sasa unaona hizi shida ni gani?
Labda inaweza kuwa hapo maneno nazungumza inenda utofauti, sababu wakati ndugu yako ambao unazungumza naye anaweza kuwa ana hasira, wewe tembea utofauti na hasira yake, ili labda unaweza kumuokoa kama ataelewa.
Yeah.
Mimi naye hakuna maneno ya kukashifu, hapana, sababu simuchukii, nampenda sana, sababu mtu wa hasira hivyo nimesha kuona kama ambayo inaweza kuwa mwiba ambayo itamwingilia kesho aharibu kazi anaifanya ni hiyo. Naweza kumpenda sana sababu anaonesha ubaya wake ili kesho apate kukosolewa. Ila ambacho nakikuta bo watu wanafikiri sana utofauti. Mimi simchukii na siwezi nikamchukia, haiwezi kuonekana nikamchukia, manake naanza kusahau kazi ya Mungu ambayo napashwa kuifanya, na nikamufikia matusi kwake, manake nami vile vile naharibu kazi.
Yeah.
Labda hali yake na mazungumzo munasikia kwa ajili yangu ndiyo hiyo kashfu nasema, lakini mimi kumkashfu nafikiri hata mahali ambapo mimi ninahubiri sijawahi kumkashfu huyo bwana, na siwezi kumunena katika mahubiri yangu. Haiwezekani nianze kunena mtu ndani ya mahubiri ambayo mimi niko naihubiri, itaonekana huyo mtu ndiye nilikuja kuhubiri kuliko nihubiri Mungu.
Okay. Na hapo hapo tu mwalimu, ni mjadala gani nilishakawahi kufanya kutana hii ilikuwa inatulia kabisa, yani haikuwa na lawama yeyote, yani ukasema katika mikutano ambayo nishawahi kuifanya na watu wakina madhehebu tofauti, hii ilikuwa ni mjadala ambao ilikuwa inatulia kabisa.
Mjadala ambao niliwahi kuufanya ambao ulikuwa unatulia kidogo ulikuwa mjadala niliufanya kwanza na watu wa siku ya posho kama leo.
Akina Sabato.
Ndiyo. Wale kabisa tuliwahi kutembea nao usambamba kwa mada ya kwanza, ya pili, kwa siku ya tatu hawakuwepo tena, hawakuweza kutimiza siku ya tatu ya kumalizisha mjadala. Kuna wengine ambao niliwahi kuzungumza nao wanaitwa Watampera, nao walitoka katika hiyo hiyo dini ya Sabato. Kulikuwa utulivu, sababu nao ndani yao kuna wale ambao wanataka kutembea kulingana na uelekeo wa maandiko. Na fikiri muda mwingine niliwahi kuzungumza kabla hatujakuwa na uelekeo wa kirefu sana, ufahamu ulikuwa hujakuwa mwingi sana. Nilizungumza mjadala ulikuwa mwaka wa 2017 na Waislamu wa hapa Bukavu. Kulikuwa utulivu, lakini walipotambua mjadala wa pili wa tatu ya kwamba kabisa hiki ni kidume kinatutikisa sana, kelele zikaanza.
Yaani kwa hicho kipindi walikuwa wanafikiri kwamba labda kuna mahali ambapo wanaweza kunichanganya ili nisiweze kukaza maneno ambayo ninayazungumza. Walipokuta ya kwamba hakuna njia kwa kuniingilia, ndipo kelele zikaanza. Nikakuja kuona kumbe hapa inabidi mtu ili uendelee na watu vizuri, wawe wanatenda uzalimu, na huo uzalimu nao useme ya kwamba ndiyo uzuri, hasa mbele ya Mwenyezi Mungu haikubaliki. Sitaenda kujishusha kwako wakati wewe unatenda isiyoambatana na Mungu, ijapokuwa kazi tulipewa ni ili sisi sote tusafirishe watu kuweza kuwafikisha mbele ya Mwenyezi Mungu.
Labda ungewachia basi shauri au waziri wote wa Kiislamu, mapasta wa Kikristo, shauri kidogo kuhusiana na kazi za kufanya mijadala. Ungeshauri nini basi kwao wote kwa ujumla?
Asante sana mswalishaji na mtangazaji. Shauri ambalo naacha mimi kwa wainjilisti na kumakanisa ambayo iko hapa mjini Bukavu na kumisikiti yenye kuwa hapa na kwa waongozaji misikiti, mashehe na maimamu, mjitahidi kwanza muwe na bidii ya kufanya kazi ya Mungu, msizofike. Udhaifu muondoshe. Na la pili, tunapokuwa kama mtaondosha udhaifu mkikuwa katika mihadhara ama katika mjadala, mvumilie matokeo yote mabaya ambayo inaweza kuwapata. Na ya tatu, tuwe na hiyo nia ya kuweza kuwa na ufahamu wa kujibu kila swali ambalo litajitokeza, sababu unapojiweka uwanjani ujue ya kwamba unajikubali ya kwamba wewe utawezeshwa kufanya kazi ya Mungu kama vile Mwenyezi Mungu anavyotutakia Yesu Kristo. Lakini kwa ngambo ya Uislamu labda wanaweza kuwa na hiyo hali ya kuweza kutokuvumilia, sababu katika maandishi yao wao wenyewe wanajipinga. Sababu gani? Wanasema Uislamu ni kunyenyekea. Kama Uislamu ni kunyenyekea na kutii amri za Mwenyezi Mungu, wanyenyekevu wa kwanza tungelikuwa nao ni wao. Kumbe wao wote, madini zote, makanisa zote, tutumike kazi ya Mungu pasipo hasira na kasirani na pasipo kuweka uadui. Ukapewa swali au kuweza kulijibu, yule mwenye kuwa karibu, najua huyu ananikaidia kwa ujuzi, umwache ajibu, tusiwe na ubaguzi ndani ya neno la Mungu ili tuweze kuwaelewesha watu iliyo ukweli. Ndio shauri tunaacha kwao.
Okay, watu wakufahamu basi wewe ambao unazungumza vizuri, wewe ni Mkristo, yani wakitaka kufahamu pia wakutafute jina ama unashiriki katika imani gani? Sababu wengi wanawazia kivyao, lakini labda wakirudi upande wako unaleta tofauti na gisi mawazo ya watu ilikuwa. Sasa ningewaambia wewe ni Mkristo wa imani gani basi, wewe ambao unazungumza mbele yao?
Asante sana. Hatuwezi kuona Mkristo kabla hajapita hizi njia. Mkristo anapita ili afikie kuitwa Mkristo, anapita katika sheria, anapita katika imani na baadaye anamaliza katika roho. Yaani ni kusema mimi ambaye ninazungumza hapa, mwalimu na mwinjilisti JuaKali, mimi niko katika Kristo. Mimi ni mtu katika Kristo. Mimi si Muislamu, mimi siko Buddhist, mimi ni mtu katika Kristo. Najulikana kwa hiyo jina la JuaKali ni katika Kristo.
Katika Kristo.
Ndiyo.
Sababu moja tunajua Wakatolika, Watemwe, Wakimbangu na kadhalika. Na wewe?
Mimi katika Kristo vile najulikana ni katika kanisa ambalo tunafanya kusanyiko ndani linaitwa Egladi, kanisa lugha ya Mungu. Ni kanisa jipya sana hapa duniani, sababu ni kanisa lingali linatoka mbinguni katika Yerusalema mpya. Ni kanisa linakuja kufunga milango ya mwisho ya Yerusalema mpya.
Inatoka mbinguni?
Ndiyo.
Inaitwa Gladi kama nimesikia vizuri.
Egladi.
Inaitwa Egladi.
Eglise Langue de Dieu, kanisa lugha ya Mungu katika Kiswahili.
Okay. Na turudi hapo kwanza kwa pointi za kanisa.
Ndiyo.
Kwa ufupi tu. Leo kuna watu wengi wana manomination.
Ndiyo.
Eglise fulani Ararati na kadhalika. Sasa wewe unaunga mkono kwa kulingana na mji, kwa mujibu wa maandiko.
Watu wanaruhusiwa kupatia kanisa jina, japokuwa Yesu katika Mathayo nafikiri 16 anasema kuwa atajenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hapa hakupatia kanisa jina yeyote ile, hakuongeza taitwa kanisa fulani. Sasa kwa mujibu wa maandiko, na unaamini kuwa mtu anaweza kupatia kanisa jina lingine tofauti na kanisa?
Asante sana. Ingawa kanisa linafika hapa kudunia, linaweza kupewa jina, sababu watu wa dunia ni watu ambao wanapenda tu kutazama kile wanaona ndicho ambacho kinaweza kuwaelekeza. Sababu gani? Ikiwa tungelikosa kuweka hilo jina, watu wasingelielewa na kufahamu. Inaruhusiwa na inakubaliwa, sababu kanisa la kwanza, yani hekalu la kwanza tunalo ni Mungu. Mungu ana jina, tunamwita nani? Mungu. Yani ana jina, jina lake Mungu. Tunakuta kanisa, ndiyo jina ni Mungu.
Mungu ana jina, ndio Mungu,
Tunakuta kanisa lingine Mwana Kondoo, nalo ni jina Mwana. Ndio maana tunasema ya kwamba hapa kwa dunia inabidi tupatie nafasi ambapo tunakusanyika jina kwa ajili ya kuweza tu kurahisisha watu kutafuta fasi yenyewe.
lakini sio kimaandiko.
Kwanza kimaandiko, labda na wewe mwenyewe unanikumbusha kimaandiko, ukanena hivyo naweza hata kukupea andiko, sababu ukasoma hata katika kitabu cha Ufunuo, ukasoma katika 21, 22, anasema mimi sikuona hekalu lingine ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Yani mimi hapa nikaandika hekalu Mungu Mwenyezi, andiko la Ufunuo linanitetea.
La kutetea. Sasa tunarudi kwenye hiyo jina la Mungu tu. Ulisema kuwa kama nikufuata vizuri, ulisema kuwa Mungu ana jina lake ndiyo Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Japokuwa nikisoma kitabu cha Wafalme, andiko imenipita, Wafalme wa Pili, maandiko inasema na kila taifa watakwenda kwa jina la Mungu wao. Yaani Mungu nyuma yake anapasha kuwa na jina ya kumuidentify. Kusema kuwa Mungu ndiyo Mungu, sababu kwangu mimi hajaeleweka vizuri. Yaani lazima huyo Mungu awe na jina lake. Sasa una kipi cha kusema hapo?
Asante sana, na ndiyo maana sisi tunabakia katika hilo jina la Mungu, hatupendi kuweka jina la ndani la zaidi ya Mungu. Ndiyo maana tunaweka tu lilo jina Mungu, kanisa lugha ya Mungu, Eglise langue de Dieu. Yani ukafuatilia hiyo tamko vizuri, utasikia ya kwamba ni tamko ambalo linakuja tu kuelekeza watu ili wapate kuona mahali ambapo wanaweza kukusanyika. Kanisa lugha ya Mungu. Yani umu kama unafika unakujia tu ni lugha ya Mungu. Sasa sababu watu walikuwa na hiyo nia ya kukuwa naandika kanisa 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 kanisa, ndio nasi tukasema tuandike kwa kuwaonyesha ili halo ni lugha tu ya Mungu.
Lugha ya Mungu. Okay. Na hapo tunaona kanisa lugha ya Mungu. Tunaona watu, tunaona nyumba.
Asante sana. Wakati tunatamka kanisa lugha ya Mungu, tunaona watu, sababu lugha ya Mungu iko njo ndani ya watu, si ndani ya hiyo nyumba. Sababu kwanza nyumba ambayo tulianzia mo hii kazi ni nyumba ya mtu. Ni nyumba ya mtu na tunamlipa pesa kila mwezi. Ni kusema tunapoondoka tunamwacha yeye na nyumba yake, sisi tunaenda na Mungu wetu, sababu Mungu anaketi ni ndani yetu.
Okay.
Sasa wewe na mimi kama tunaweza kutembea katika ile agano la milele, sisi ndio tutakia kuonekana kuwa kanisa lugha ya Mungu kulingana na mazungumzo yetu ya kimungu. Tutazungumza kwa hiyo lugha ambayo ulisikia nazungumza kuwa ngumu, kapenda ni yafafanue ili watu waielewe.
Okay, sasa kwa nini nyumba ndio ibebe address? Ile nyumba ndio ibebe ile address, anwani. Japokuwa nini ndio kanisa la Mungu?
Asante sana. Papo hapo na kujibu kusema sisi ni barua inayoandikwa nje na ndani na kusomewa na watu wote. Matendo yetu, tamko yetu na mafikiri yetu watu wanaisoma. Hasa kama tunakuja kuweka hili jina kwenye nyumba, ni kwa ajili ya kuweza kukazibisha wale ambao wanaweza kuwa na nia mahali wanaweza kutukutanisha, waweze kutukutanisha. Kama wewe hivi unafika Na ungeliweza kufika na kuswali wapi kwenye kuko kanisa Egladi, wangekuonyesha. Lakini ingelikuwa sisi wenyewe tunabakiana lile jina ndani ya mioyo yetu pasipo kuweka hata nje ili watu wapate kulisoma, kiukweli usingelitambua mahali ambapo tungelizungumzia haya maneno. Ndio maana tunaweka kwa ajili ya wale wenye kuwa nao na macho ya kimwili ya kidunia, watazame mahali ambapo wanaweza tu kututafuta, na tunapoondoka tunazima hayo miandiko.
Ha, yani hii upande sasa wa kina Katolika, Protestant wote wamepata mtu wa kuwatetea huko. Yani mna haki ya kuandika kanisa Ararati, Sinai, Sayuni na kadhalika. Lakini kwa mujibu wa maandiko sijui kama ilikuwa inakubalika kabisa, ila tunapita hapo kabisa. Basi mwalimu, tunashukuru kwa kupewa muda na nafasi ya kuzungumza na wewe kwa siku ya leo. Lakini kwa kumalizia, ungepatia watu basi address yako, unapatikana wapi angalau?
Asante sana na ninafurahi sana kwa namna labda unanifahamu inaweza kuwa tofauti kabla sijapana adrese yenyewe. Maandiko kiukweli haijapinga kile unasema. Kama wanaweza kuweka jina, ni watu wanaweka jina, nasema wazi kwa ajili ya kuweza kutambua adrese, kama vile unatoka tena kunena Egladi, adrese Mungu ni kwa ajili ya watu kutafuta hiyo nyumba, alafu watajua lugha ya Mungu ni ndani ya mtu mwenyewe, ile lugha iko ndani, si kwa kusema akafika humo ndani ataanza kusema lugha ya Mungu. Hapana, ataifundishwa. Na hapo kumatayo ambapo ligusia ndugu mswalisaji na muulizaji pale, kwa hiyo ambayo uliuliza na unaweza kujipatia sheria. Yesu alisema, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Huo mwamba ungelikuwa unajulikana juu ni mwamba ambao atajenga kwa kanisa lake, na watu sawa wanapita wanaona huu mwamba wanasema kanisa la Mungu. Kisha akamwambia, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Wakati sasa Petro alipewa funguo, ndio uende sasa kutafuta ndani ya maandiko. Kama maandiko yanashuhudia yote na inazungumza yote, utasoma Biblia kuanzia Ufunuo mpaka Mwanzo, ama uanze Mwanzo malizie Ufunuo, usome Agano yote mbili, la kale na jipya, sababu Agano la milele hautalijua. Ambaye atakuletea kitabu cha Agano la Milele ndiyo mimi sasa. Alafu ukakuta mahali ambapo wamemupa Petro funguo. Kiukweli utasema mwalimu Juakali ni Mungu, lakini ukakosa mahali ambapo alipewa Petro funguo. Katika sasa lugha ya Mungu, mimi nitakufunza na kukuonyesha Petro kapewa funguo kwa huu muda ama hakupewa, na ndio maana haikuandikwa. Wale nao kama wanaandika, wanaandika kwa niaba yao, sababu kila jina namna tunasikia kifupi la jina la kanisa ambalo mimi nimo ndani, Egladi, kanisa lugha ya Mungu. Ukatafuta kuangalia namna unaweza elewa Katolika, Roman Catholic, namna unaweza kuelewa Ararati, utakuta huyu mtu alikamata jina Ararati ni ndani ya maandiko. Katolika, Roman Katolika walikamata jina ni kutoka Roma. Alafu kwa kifupi ya kupenda kukuelewesha, nafikiri ya kwamba kama vile mswalishaji na mtangazaji na wenye kutusikiliza ambao munatufata tangu tuanze kuzungumza hadi sasa na muda mrefu mtaendelea kutusikiliza. Sisi ambao tunatoka kuzungumza nanyi ambao mnatusikia si mwingine ila ni mwalimu na mwinjilisti Juakali kutoka kanisa Lugha ya Mungu Egladi, ambalo ni kanisa ambalo linatoka mbinguni linakuja kuonekana kudunia kwa hiki kipindi cha huu mwaka wa 2025. Sisi tunaonekana kwanza mahali ambapo tulianzia hii kazi na njo tungali kwa sasa ni hapa Bukavu kwenye kunaitwa La Voix Muhungu, karibu na masomo ya watu wa Roman Catholic ambayo inaitwa Gido. Ukafika hapo utakuta na labda picha yangu naweza kuiona hapo kwa ajili ya kuweza kuonyesha wale ambao hawajatambua vizuri wapate kutambua mahali. Asante sana na Mungu awajalie tena kwa siku nyingine tukutane.
Haya, tunashukuru sana mwalimu, lakini kuna swali ambayo naona nikienda nayo Nakuwa sijajitendea haki kabisa.
Ndiyo,
Na hiyo agano ya tatu ambayo unaizungumzia sana, ni wewe tu ndio mwenye uko na ama kuna wengine ambao wako na ile agano wanaijua?
ndiyo. Asante sana. Agano la tatu lililo agano la milele lenye kutoka katika Yerusalema mpya kushuka toka mbinguni. Tunaanza kulifunza watu. Kunakuwa watu ambao wanakuwa tayari na sehemu ya kutambua hili agano, ila hawajafika ukomo wake. Ni agano ambalo lina vipindi vya safari sita. Na safari ya kwanza sababu ni kazi ya ufalme. Kuna taji ya kwanza ni taji ya uinjilisti, njo tunasema mkifaransa couronne d'evangelisation. Ya pili ni taji ya mwili, yani taji ya fahari ya mwili, couronne charnelle. Humu ni fasi ambapo tunasaidia watu kuweza kutafuta pesa na namna ya kuichunga na namna anaweza kuipata na kumupatia uwezo yenye kuwa ndani ya pesa yenye kuacha watu wanapotea mbele ya Mungu. Ya tatu inaitwa adui wa shetani, ennemi du diable. Humo tutawapatia mafundisho ya roho ya kuweza kupigana na shetani waziwazi, ili upate kujua shetani ni nani. Labda unaweza kuwa unaishi naye bila kumjua. Hapana, hii mambo tunakuwa tunarukaruka kanisani tutakanyaga shetani. Hapana, utamfunzwa na kumuishi na kumjua ili upate kujua kumwangamiza. Taji ya ine tunaendea ni taji yenye inaitwa Mission de Jésus Christ. Hapa tunafundisha yote mafundisho ya Yesu Kristo. Kuna kipindi ambacho Yesu Kristo alikuwa akiwa na miaka 12 akaondoka, hakuonekana tena kudunia. Kuanzia mwaka wa 11 wa kuzaliwa kwake hadi mwaka wa 29 Yesu hakuonekana. Alikuwapo wapi? Tutakufunza katika hii miaka yote alikuwa wapi na kazi alikuwa anaifanya ni ipi. Taji yetu ya kufata, yani couronne spirituelle, ni taji ya roho. Hapa unafundishwa yote iliyo ya roho. Hapa utajua kuanzia kumbingu ya kwanza mpaka mbingu zinaishia wapi, ili upate kujua mtu anaingia katika mbingu gani ambaye alikufa yupo mtakatifu. Na taji yetu ya mwisho inaitwa Mission de Dieu. Hii Mission de Dieu, yani kazi ya Mungu yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anaweka mkataba kusema ya kwamba huyu anakubaliwa kuitwa mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye. Anakonfirme yote yenye ulitoka nayo mkurone ya kwanza mpaka mkurone ya tano. Ndivyo kanisa la Mungu linatembea.
Yaani ile ndio hatua za kufikia mpaka mwa ile agano ya kiroho.
Ndiyo. Ndiyo, mpaka kumaliza hapo.
Na zile,
Sasa unaanza wewe mwenyewe kufundishiwa na Mungu, na naleta ingine mafundisho na maombi mengine kulingana na hali ambayo iko inapitikana kudunia kwa ajili ya kukusaidia ili kuweza kufikisha watu mbele zake Mungu.
yani hapo shafikia mwa ile hatua tayari ya kuanza fundishwa na Mungu, ndio anafundisha watu.
Alafu swali hilo ambalo nauliza kwa mtazamo wako na kwa kusikia kwako na kwa kufikiria wewe mwenyewe utajua mahali ambapo naweza kuniweka pahali pa mimi mwenyewe kukueleza.
Okay, lakini swali lilikuwa hivi.
Ndiyo.
Wewe tu ndio uko na ile mafundisho ya agano ya tatu? Umenipatia maelekezo. Sasa kuna wengine au ni wewe tu? Sababu kibinafsi sijawahi kusikia kama kuna agano ya tatu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo maana nilikujibu ya kwamba hii funzo ilifika na tayari tumeanza kuipatia watu wengine, sio tena mimi tu, kuna kuwa tayari wengine wenye kuwa pamoja nami ndani ya hii funzo.
Okay, tunashukuru kwa siku ya leo. Watazamaji wa kwetu ni chaneli ya kwenyu EG1 TV. Kama kawaida tunaendelea kutafuta viongozi na watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa ujasiri ili kuwajua zaidi na kuwaletea habari zao kiundani. Tulikuwa naye mwalimu anajiita JUAKALI, mtume ambaye anafanya kazi ya Mungu, lakini yeye kwa tofauti na hao wengine. Wengine wanatembea na maagano mawili, lakini yeye anatembea na agano tatu. Najua kutakuwa maswali, lakini tukipata muda kuna nafasi itakuwa hapo mbele. Tutafanya tena pia hatua ya kumuona ili kusogeza habari kiundani na kwa zaidi. Basi tunashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki. Asante sana.
Chairman.